Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu, naomba nikukaribisheni tena kuendelea na ufafanuzi wetu wa maboresho ya sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 sambamba na mihtasari ya masomo yake. Leo naomba tuendelee na kipengele cha sekondari ya juu kwa maana ya advanced level kuanzia kidato cha tano hadi kidato cha sita. Tunafahamu kwamba kwa kawaida advanced level ni level ya elimu ambayo inakwenda sambamba na usomaji wa masomo katika mfumo wa makundi, yaani tahasusi au combinations. Kama ilivyokuwa huko nyuma, masomo yamebakia kuwa ni matatu kutengeneza combinations au tahasusi. Mabadiliko yapo kwa maana kuna combinations zimeongezeka, na kumbuka advanced sasa hivi kuna mkondo wa amali na mkondo wa jumla. Lakini tukiangazia kwenye eneo la tahasusi, awali tahasusi zilikuwa 18, lakini kwa sasa tahasusi zimeongezeka hadi kufikia 88, na hii inapanua wigo wa kitaaluma kulingana na haja, chaguo la mwanafunzi au haja ya maendeleo na kasi ya sayansi kwa muktadha wa dunia ya leo. Kwa eneo la kiamali, combination zitajikita au zitakuwa zimewekwa kwenye masomo yafuatayo. Kutakuwa na kilimo, kutakuwa na lugha, kutakuwa na sanaa, kutakuwa na biashara, kutakuwa na michezo, muziki, tehama, chakula, lishe na mambo ya ushoni. Hiyo ni kwenye eneo la kundi la amali. Sisi hapa leo tumeyagawanya masomo haya katika makundi 9. Kwa maana nikuleteni mchanganuo wa tahasusi za A-level katika makundi 9. Makundi hayo ni haya yafuatayo. Moja, kama tunavyoona hapa, ni sayansi ya jamii. Kutakuwa na tahasusi za sayansi ya jamii, kutakuwa na tahasusi za sayansi, kutakuwa na tahasusi za lugha, kutakuwa na tahasusi za sanaa, kutakuwa na sanaa na kutakuwa na tahasusi za muziki, kutakuwa na tahasusi za dini, kutakuwa na tahasusi za michezo, utalii na mambo ya biashara. Kwa hiyo tahasusi za A-level zitakuwa zimejikita katika makundi hayo. Sasa naomba nikupe fursa ya kujitazamia mwenyewe, tukianza na eneo la tahasusi za biashara. Hizo unazoziona hapo ni tahasusi za biashara. Baada ya hapo, zinazoonekana hapo ni tahasusi za lugha, lakini pia tuna combination za michezo kama unavyoziona hapo, combination za muziki zinaonekana hapo, combination za sanaa zinaonekana hapo, combination za sayansi ya jamii, lakini pia kuna combination za sayansi, na hapa unaziona combination za mambo ya utalii. Na mwisho hapa kuna combination za masomo ya dini. Ndugu zangu, nafikiri hapa kutakuwa na haja ya kuleta mchanganuo unaoonyesha, je, baada ya kijana kusoma tahasusi fulani akafaulu vizuri mtihani wake wa form 6, je, anaweza akaenda kusomea fani gani kwenye vyuo vya kati au vyuo vikuu? Kutakuwa na haja ya kuchanganua, kuleta mchanganuo wa eneo hili ili kijana anayeamua kuchagua basi ajue anachagua mwelekeo upi.
Lakini tukumbuke pia hapa advanced level kuna vijana waliosomea mkondo wa amali O level, sekondari ya kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Kadhalika wakiamua kuendelea na A level wanaweza wakaamua kutokea O level wakajiunga na mkondo wa jumla advanced level kidato cha tano, au wametokea O level wamesoma mkondo wa amali wakaamua kuendelea na mkondo wa amali kwa kidato cha tano na kidato cha sita. Kadhalika fursa hiyo imewekwa katika maboresho haya ya muhtasari na mabadiliko ya sera ya elimu toleo la mwaka 2023. Ndugu zangu, baada ya uchanganuzi huu, naomba kwa sasa tuishie hapa. Tukutane tena katika kipengele kinachofuata ambapo tutaangazia eneo la mabadiliko au maboresho ya mitaala kwa eneo la ngazi ya ualimu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.